We ni mtu mwenye kesho kubwa, unaweza kuta ndani yako kuna makampuni unapaswa kuajiri watu, lakini kuzimu imesha kuingiza kwenye activity ambazo sio hizo. Inawezekana we ni mchungaji mkubwa ajaye, unawapenda wenzako. Ningekuwa kama Pastor Kapola, ningekuwa kama Pastor Kabigumila, ningekuwa kama sijui Sanibera, ningekuwa kama Mwalimu Onesimo, ningekuwa. Hauwezi ukawa kwa kuwatamani. Waulize walipokuwa na umri wako walikuwa wanafanya nini, ndio utaelewa kwa nini wako hapa sasa hivi. Muulize Bakhresa alipokuwa na umri wako kama alikuwa anashinda Netflix. Muulize mtu yeyote ambaye ana shine sasa hivi kama alichezea ujana. Alafu ukija unasema kuna watu Mungu amewapa neema. Neema haiokotwi. Mungu anaweza akamuona mtu serious kutoka mbali. Kuzimu wanauchukua ujana wenu kwa sababu ndo hazina mlionayo. Maombolezo 3:27. Maombolezo 3:27, neno la Mungu linasema ni vema mtu aichukue nira yake awapo kijana. Nira ni nini? Nira ni nini? Ni lile gogo analowekewa ng'ombe au punda kwenye shingo ili asije akageuka kulia wala kushoto, abaki, aweze kufocus. Kuna kitu Mungu anapaswa akusaidie ukijue, ukione na uanze kukiishi ukiwa kijana. Mungu akuchagulie maisha. Mungu akuachi, akuchagulie unyolewe na Delila au usinyolewe. Mungu akufanyi Wafilisti wakutoboe macho wasikutoboe. You have a choice to make.